Nionyeshe tu ile kuumwa kwangu na ZIFF. Lakini kikubwa niseme kwamba nilikuwa naona kipindi kile ZIFF pia tulikuwa tukiitumia sana kwenye kuwaweka vizuri watoto wetu kupitia mashule. Tunawatumia watoto kwenye kuwafundisha vitu vingi, stadi za maisha, kufikiria, kurudisha upya ule utamaduni wa kuihusisha ZIFF na watoto wadogo au wanafunzi ambao wapo kwenye lower level primary school, ambao wanaingia kwenye level ya kujitambua, yani from adolescent to the ile teenager age, tupate kunanili. Na hii tunaweza kushirikiana sisi, Wizara ya Utalii, Wizara ya Elimu, tukafanya kitu kimoja kikubwa sana. Like for example, mimi manake nikisema kama natoa ushuhuda of watu ambao wachache walikuwa wanaitafsiri ZIFF vibaya, sisi wengine tunaweza kujustify kwamba ZIFF ni nzuri na ina faida gani kwa watoto, kwa sababu sisi wengine tumekuwa mle, tumeona, ingawa ilikuwa kwa muda mfupi, lakini naweza kusema mimi ZIFF kwa one way or another imenisaidia kutamani kufanya vitu vingi ambavyo ni positive, kuongea Kiingereza, kutunga insha. Kwa hiyo naweza kusema pale kama kidogo kwa namna fulani ilikuwa ni mlango wa kutokea, and wakati naingia secondary school basi nikawa nimekulia maisha yale yale. Nilikuwa nataka kuzungumza kitu kimoja, baadaye tutafikia kuona vinafanywa vitu labda tuseme na kama hizo talk shows na nini. Hebu tujaribu kutengeneza short documentary ambayo baadaye sasa even baada ya ZIFF tukaiprogram kwenye vipindi vyetu tukawa tunarusha, kwa sababu watu wamepotoshwa sana kuhusu ZIFF. Yani to be honest, ZIFF wanajua watu ndio eneo la watu kwenda kufanya uhuni, ZIFF ndio eneo watoto wanauzwa, vitu vingi, na ilikuwa ZIFF, Sauti za Busara. Kumbe vitu ukienda deep ni vitu ambavyo vizuri viko positive. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana pia ya masuala ya utamaduni nitakukingeni kifua kwa njia nzuri ya kisomi zaidi, ya kwamba tukionesha zile parts, labda inaonyeshwa kwenye ZIFF kuna watoto wanachora, mtoto mdogo anaonyesha kipaji labda cha kuimba, mtoto mdogo anaigiza vizuri, amejistiri, amevaa vizuri, hivyo itasaidia. Kwa hivyo kwenye matukio mufikirie maanake kutengeneza ile special documentary ambayo sisi sasa itakuja kwetu, tutaona namna ya kuisponsor ili iweze sasa kuwa inaruka. Na hata sisi viongozi, mfano mimi waziri wa utalii, bahati nzuri yuko vizuri kwenye mambo ya kukuza utalii. Kwa hiyo tunaweza tukaizungumzia baadaye ikawa inaruka, itasaidia sana ili ZIFF sasa ya mwaka unaokuja mtaona nyewe wenyewe mabadiliko yake na matunda yake. Mafunzo and panel discussions mnazofanya mtawasaidia if you are ready, itategemea na mada gani, kupata public figures kuja kujoin na kuzungumzia masuala kama I don't know ya kijamii, ya whatever mlivyopanga, italeta uzito zaidi. Kama makatibu watendaji, manake itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hivyo mnaweza mkanipa the program, nikaona nikajua nani anaweza kuchip in kwenye part gani, ili tukashawishiana wakashiriki, na ndio ushiriki wa moja kwa moja wa serikali. Unajua this year tunakabiliwa na sensa. Kwa bahati nzuri hizi filamu mtaonesha before sensa. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana tushirikiane, nitawatafuta pia watu wa sensa ikiwezekana wawepo at least hata kwa kugawa zile brochures zao, na wakizungumzia kidogo italeta impact. Kwa hivyo nitampigia kamisa wa sensa na yeye ni muombe, nitaomba pia naye mletee kijiratiba tu kidogo, siku gani mtakuwa wapi, siku gani mtakuwa wapi, ili na wao waweze kuchip in, sensa nayo iweze kupata. Lakini pia na nyinyi mtakuwa mmetoa mchango mkubwa wa kuelimisha jamii kuhusu sensa. Kwa hivyo na nyinyi ZIFF tayari mtakuwa mmeshatoa mchango wenu kwenye hili, kwa hivyo itasaidia. Otherwise mimi niseme nawatakieni kila la heri.
Na leo tumefarijika sana kukutana na waziri mwenye dhamana ya utamaduni na sanaa na vijana na michezo, ambaye leo tumemweleza kwamba tamasha la ZIFF litakuwepo mwaka huu kama vile ambavyo serikali imetuagiza na litafanyika kama ilivyofanyika zamani kwa siku 9 kamili. Tamasha hili litasheheni shughuli, vitu vingi sana, na kama kawaida yetu, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari wanafahamu umuhimu wa utamaduni wao na utamaduni ambao unatutambulisha sisi Wazanzibar Wazanzibari na wa Afrika, na kwa njia hiyo kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha utamaduni wa Mswahili. Zanzibar imekuwa siku zote inasifika kwa vitu ambavyo vinavifanya na hasa vitu ambavyo vinakuwa vinadumu. Kitu kama kuwepo kwa ZIFF ni nafasi moja ambayo imeonyesha kabisa kwamba ni nchi ambayo inashikilia sana utamaduni wake. Matamasha ambayo yameweza kutimiza miaka 25 hapa duniani ni machache sana, na hili la kwetu linazidi kujipambanua na kuzidi kukua. Mheshimiwa Waziri ametuelekeza katika shughuli nyingi kadhaa ambazo amesema anaweza kufanya. Kwa kitu ambacho ametutia nguvu sana ni kwamba kuanzia mwakani atajaribu kukaa na uongozi wa ZIFF ili kuhakikisha kwamba serikali nayo inasaidia kuleta watu wadhamini, kuleta wawekezaji ambao watahakikisha kwamba ZIFF katika miaka 25 ijayo itakuwa na mkono wa serikali hapo hapo moja kwa moja. Kitu hicho kimetufurahisha sana na tuna uhakika kabisa kwamba tukichanganya na Wizara ya Utalii pamoja na Wizara ya Utamaduni, serikali yetu imeshakuonyesha kabisa inatambua umuhimu wa tamasha hili na tamasha litazidi kukua kwa nguvu kubwa zaidi. Wengine ambao hawafahamu, hawajaguswa na ZIFF wanakuwa wanasema maneno ambayo hayana maana kabisa. Leo tumezungumza na Mheshimiwa Waziri na yeye amesema yeye ni mmoja katika niseme wale ambao ni mashuhuda wa ZIFF. Amesema yeye aliwahi kuwasili, aliweza kuja kushuhudia na kushughulika katika mafunzo ya wanafunzi alipokuwa bado ni mwanafunzi wa chuo wa skuli, na alifahamu kabisa kwamba alichojifunza wakati huo kimemuongoza katika maisha. Amesema ZIFF ni mlango wa kutokea, ni mlango wa kujipa wewe kujiamini, kujitambua na kutambua kwamba unaloliweza kulifanya sio sasa hivi ukiwa mtoto, bali unaweza kulifanya hata katika maisha. Kwa hiyo tunadhani kabisa watu wale ambao labda hawajaguswa vizuri na ZIFF watambue kazi ambayo ZIFF inaifanya katika jamii, kuanzia watoto mpaka kina mama, watu wazima, kwa kuonyeshwa filamu, kwa kuweza kushiriki katika mafunzo, wameweza kufikia mbali zaidi kuliko vile ambavyo wanafikiria. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mawazo ambayo watu walikuwa nayo ambayo sio bora, sio mazuri kwa taifa yetu, yanatuharibia sura ya ZIFF, na tunahakikisha kwamba katika miaka 25 ijayo kila Mzanzibari ataguswa na kazi ambayo ZIFF imeifanya.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.